Bishop wetu ambaye ameongoza hafla hii, gavana wetu wa Uasin Gishu, wajumbe wenzangu na wananchi ambao wako safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nashukuru sana kufika hapa siku ya leo kwa hafla hii ya kutoa pesa ya kujenga kanisa ya Mwenyezi Mungu. Huyu mjumbe wenu huyu, ukiangalia Biblia, usome Biblia kuanzia verse ile ya kwanza mpaka ya mwisho, utagundua ya kwamba kuna watu wengi ambao waliishi dunia miaka mingi zaidi ya miaka 900. Wengine waliishi miaka 500, lakini Biblia haiwatambui. Yule ambaye Biblia inatambua ni kijana ambaye aliishi duniani sijui miaka 30, anaitwa Yesu Kristo. So leo tunakumbuka Yesu Kristo sio kwa sababu aliishi miaka mingi. We remember Jesus Christ for the service to humanity, service to mankind that Jesus did when he was alive. That's why we remember Jesus. Wewe Oscar Sudi, wananchi hawa watakukumbuka kwa huduma ambayo umefanya kwa wananchi hawa. Service to humanity will get you to heaven. Nyinyi watu wa Kapseret, wakati nilikutana na mjumbe yenu huyu akiwa mjumbe mara ya kwanza, akiendelea na kazi hii ya kujenga kanisa, kazi ya kusaidia wale ambao hawajiwezi, na nikakutana na yeye nikamwambia, Oscar, wewe vile nimekuona, endelea na hii kazi ya service to humanity, kwa sababu hiyo ndiyo itakupeleka mbinguni. Sababu Biblia inasema mtu unakuwa na bibi moja, Sudi ako na more than one. Sasa hiyo file tayari hapo, Sudi hapo umeharibu. Biblia tena inasema usikuwe mtu ya kukunywa pombe. Parapanda ikilia, wale wanapata laini wanakunywa pombe, Sudi wewe utakuwa kwa hiyo laini. So ile tu kidogo ambayo itakuokoa, nataka uendelee nayo is service to humanity, service to mankind, kujenga makanisa na kuhudumia wananchi ambao wale wako wa chini. That one I guarantee you, mbinguni utaenda. Lakini ukiwacha hiyo, that is the only remaining active file ambayo Mungu anaona akifurahi. So uendelee na hiyo, ndio maisha ikuwe mzuri. Jambo yangu ya pili, watu ya Eldoret, kazi ya kuendesha shughuli ya serikali ni sio tofauti na kazi ya kuhubiri neno la Mungu. There is a thin line. There is no difference between leading the country as president and preaching the word of God. Wahubiri hawa tukizaliwa tukiwa wadogo, mimi nilikuwa na miaka 2, walikuwa wanahubiri wanasema Yesu yuko karibu kurudi. Saa hii nimekuwa karibu na kuwa mzee, miaka imefika 40, Yesu hajarudi, lakini niko na imani anaweza rudi wakati yoyote. Kazi ya kufukuza mapepo huwa haiishi. Unafukuza mapepo saa hii, ingine inaingia jioni, unapambana na mapepo every day. So kazi ya serikali pia haiwezi ikafanywa kwa siku moja ikaisha. It will never. So it will come one at a time. Na hiyo kelele mnasikia kule nyingi kule nje, mimi siongei kuhusu wale wa kelele hao. Wale ambao wanapigia Rais William Ruto kelele, nyinyi msiwakasirikie, kwani nyinyi mkiwa bibi wawili na mmeolewa kwa mume mmoja, ule bibi mke mwenza yako hawezi akakuonesha kuni ambaye imekauka ya kupika ugali vizuri. Atakuonesha hii ambayo ni bichi, ndio ugali itoke bichi, ndio mzee ahame kwako aende akae kwake. So wale ambao unasikia kule nje wanapiga kelele ni kwa sababu Pia wao walitaka kuwa rais, ama mtu ambao wao waliunga mkono akuwe rais, hawakufaulu akuwe rais na wanajipanga. Let us focus on the delivery of what we told Kenyans. The noises ambayo iko kule nje tuachane nayo. Juzi nimesikia hata jana rais yule wa zamani Uhuru Kenyatta anatusomea, he has begun to incite our young people against our government. He is behaving as if he loves the young people more than their parents. Na alisema ati vijana wa Kenya hii ati ni kama hawachungi vizuri na serikali yetu hii ambayo inaongozwa na William Ruto. I want to respectfully remind our former president Uhuru Muigai Kenyatta that when you were president and you had an opportunity to appoint a person to be the chairperson of the sports fund, you appointed a 91-year-old mzee called Moody Awori. When the young people made noise, you said that the young people of our country, they are thieves, they are corrupt. You cannot entrust them from being the chairman of a fund that will have improved the infrastructure of the sports in this country. So mimi nakwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe usitupigie kelele Mheshimiwa Rais. Wewe kaa nyumbani vile umeretire. We gave you an opportunity as president for 10 years. Ile ambayo haukufanya, sasa usianze kutupigia kelele because you had an opportunity. Wewe huwezi kuwa bishop ya kanisa, mapepo kufukuza ikushinde, iingie mpaka kwa bibi yako, kanisa ikufukuze ukae nje. Sasa unalalamika ati yule mwenye yako mapepo inakawia kufukuzwa, lakini wewe ukiwa bishop mapepo ilikuwa haitoroki. So that is the irony that we have in this country. Na hiyo kitu ndio inafanya hata Yesu hawezi rudi mapema because of the dishonesty of the people. Unapata askari OCS amekamata walevi, anaenda kuwafunga, na yeye mwenyewe asipokunywa pombe mikono inatetemeka namna hivi. Mlevi anahangaisha mlevi mwenzake. Ndio mimi wanaambia maaskari wale wanakunywa pombe na wale machifu wanakunywa pombe, afadhali walevi wakamatwe siku ya Jumamosi, alafu Jumapili wapelekwe kanisani na pia wao wapige magoti wa kanisani waombewe waache kunywa pombe. Yangu ya mwisho ni waombe. Mimi niko na function zingine mbili. Niko nakimbia, napita hapa kwangu Kimilili, niko na maneno hapo kidogo, alafu ndio niungane na huyu mjumbe yenu, tunaenda na yeye huko Kisii. Sasa mniruhusu mimi nitoe mchango yangu hapa ya shilingi 100,000 nipatie huyu Sudi, alafu mniruhusu ni.